Welcome to the show, welcome to the channel, Prove It! And on Jalango TV, I go by the name JJ the DJ, aka the main man. I'm the only DJ who can speak. All the DJs are wanakuwaga washy, wanakuanga like nini nini, but me I have the courage, si ndio? Na tunawakilisha hapa on Jalango TV. Welcome to the Prove It show. Leo topic ni noma sana. Topic ni is about the people who stammer and people who stammer. Hata mi nishai stammer, hata mi bado stammer, and me I took it from someone. Nilikuwa na copy vile mtu alikuwa anaongea, so ikakuja ikakuwa more serious. Right now uko serious sana bro.
Ah, zi sina kusikiza tu.
Haya basi, so nataka ujiintroduce. After the introduction then we can know who you are and what challenges are you facing. Watu wajue there are some people who hii ni issue watu wajaiongelea, stammer, stammerer, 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 stammering, si ndio? Haya, so twende kazi.
Yeah, mi naitwa Dominic Keter, lakini mi najulikana kama Kiplish. I'm the national chairperson of persons with disability under Wiper Democratic Movement. I'm also the stammerer activist and a founder of the Stammering Society of Kenya.
Nice. Stammer, how ulizaliwa hivyo ama how did it come? Because me pia mi nakuwaga stammerer kidogo, but ilikuwa ile ya kujiwekelea because I had a friend tukiwa watoto, and then the kid alikuwa anastammer a lot, so nilikuwa na furahi sana, nilikuwa naona akiongea nataka kukam, then pia mimi naanza kuona, hey, this thing is very fun and people are enjoying it, so mi yangu ilikam hivyo, so I started it, nikaanza kaa jokes jokes, so my mom didn't like it by that, kwa niambia, "Yo, every time, hey, JJ, what is that? Can you stop that nonsense?" So how did it come you?
First, I was born in Nandi County na mimi nilizaliwa tu nikistammer. Unajua stammering iko in three main category. There is neurological, developmental and psychogenic. Yangu ni neurological, the signal between the brain, the speech nerves and the muscle are not working properly. Lakini haimaanishi mimi ni mjinga. I graduated the other year with the BSc Environmental Science, second class honors, upper division. So ni condition tu, lakini kwa watu wengi bado hawajaichukulia serious na but watu wanaumia sana with this condition.
Yes, watu wengi wanaumia sana na hii condition because sijaiona, sijaisikia someone having an interview and then ana talk about this issue and tunaweza count kama disability, oh.
Yeah, ni unajua kwanza mtu katakuuliza stammering ni disability kaje, na mi kitakuuliza hivi, wewe ukiongea kwa simu na credit ya 100 tami niongee ya 100, unaona mi kitaongea maneno chache kitagwama sana than you, of which tumenunua credit sawa, unaona? So how fair it is? Tumeenda interview, wewe sio stammerer na mimi ni stammerer.
Stammer, yes. Yes.
Mimi nimeshaenda interview, napewa dakika sawa ya mtu ambayo si stammerer, napewa dakika 5, yeye 5.
Yeah, tano, eh.
Mimi tagwama dakika 4, tunaongea dakika yeye tunaongea zote 5 fluent, anachaguliwa, mimi nawachwa, unaona? So
So you count it as a disability?
Yeah. Because unajua a disability is something that hinders you, okay? Like acha tuseme leo tumeenda interview ya TV station na wote tumefanya media, how sure are you mimi nitachukuliwa?
Hapo ni ngumu, true by that, because before you explain yourself, someone to understand you, inachukua time. But watu wataki kuunderstand hiyo. There are some people in the offices ushapatana na hiyo challenge that you are going to job and then after you going to work, msee ako poa, then mnaambiwa ni aje, you have only 30 minutes to explain yourself.
Yeah. Kwanza mimi ni grow life ilikuwa hard sana to the extent hata karibu ni commit suicide. In primary ilikuwa mwalimu akiingia class, nyinyi wote mna simama. Ukijibu swali unakaa. Mimi najua jibu lakini siwezi ongea juu naogopa mimi nitachekwa. So mimi ningesimama all the week kwa class from math to CRE in one week, unaona? So alafu now na Mungu akanisaidia, akanipea akili kidogo. So mwalimu anashangaa huyu kijana ana stammer, aongei class lakini number one. So anashangaa huyu kanaiba exam. So ikafika time anani force kusoma in front of others, nikinakata ananipiga. So life ilikuwa ngumu sana.
So that's in high school ama primary school?
In primary ilikuwa then also in high school the same thing ikakuwa. Yeah.
So ilikuwa very big challenge for yourself to explain yourself, or unajua swali, unajua answer, teacher ameuliza swali of course, but unajua answer but you can't answer.
Yeah, you know, it's so painful. You have the words in your brain but you cannot utter them.
Yes.
Unajua jibu lakini kuna jikaza maneno hadi unagonga chini mguu, yeah?
Kukujibu.
Maneno yeah, kinakata kabisa.
What zitoke.
So wewe tu na Mungu wako, wewe unanyamaza, unapigwa, lakini exam ikuja unaongoza.
And why could teachers at that ako anakupatia space ya akishajua uko na hiyo challenge, you can write your answers.
Tunajua nao shida ya kunajua nao kigumizi kwa watu wengi kwa chukulia serious, na kuna mtu alitoka nje na kutetea haki ya wana kigumizi, unaona? So kwa hata kuna mwalimu anakuforce na anakuambia wewe sema, na kuna wewe nao kunajua kama wewe uko kigumizi pia uko na anxiety disorder, so kuna maisha yako inakuwa ngumu. Hata kwa gari hauwezi bargain.
So kwa gari pia hauwezi jiexplain. One, umesema school, tukienda na maneno ya shule, it's very difficult for people who are stammerers, wanahangaika sana. Then and what about now tukiingilia kwa gari, 'cause umesema kwa matatu, 'cause huku kwetu mtaani lazima tupande mat. So how do you explain yourself kwa mat, tuseme?
Nakumbuka time fulani nishaipanda mat place ya Joani jamani ambia 80 bob. So ile time najaribu kubargain na akaniambia wewe mtu mkubwa na hujui kuongea. Nilinyamaza tu hadi nowadays mimi bargain gari. Mimi kuniambia tu so mimi nitatoa tu nitanyamaza. Juu kuogopa ile
Humiliation from people from eh.
niliona. Yeah.
So pia wase wa mat wamekuwa wanatreat wase mastammerers vibaya sana, si ndio?
Not only the stammerers but person with the disability, you know. Mimi naongea in my perspective, lakini nao tunawakilisha wote in Wiper. Na unaona mimi personally, stammering is a disability that is largely ignored. Hakuna mtu anasikiza wa stammerer. You can imagine hata during COVID interview mingi za job walikuwa wanafanya via phone call interview.
True, because kuna social distance ya kukeep wase, yes.
Yeah. So wewe huku kunajikaza kuongea na huko mtu kanakwambia network yako ni mbaya, tafuta signal.
On a serious note, so you tried to apply a job, eh? And then wakakwambia now, because of COVID, we do the social distance, so you do the interview via phone, and then the person anakwambia
Kanakwambia tafuta Signal yet wewe uko kuna struggle kuongea.
Oh, we mali huko uko sawa.
Lakini anasema ni signal liomba bana.
So anakuambia vile time wewe tafuta network.
Signal akaboeka na kani hang up. Mimi nikabaki tu hello hello hello. No, you can see. Na najua ni wengi wanaumia sana.
Because hiyo situation unaniambia it's very tricky. So unapata sasa kuapply kazi ya stammerer via phone, it's very hard for yourself.
Not only via a phone, nimai enda kutafuta internship and attachment. Now the HR tukaongea naye, then nikastammer, akaniambia we kijana, we ni mwoga, uko anxious, yani vile kuna stammer unajua sikupewa wao wana assume mtu akistammer ni mwoga, yani is very shy.
Ajui internally.
And you know as a stammer sometimes kunaongea uki blink macho, so kanadhani pia una blush, so anakunyima the opportunity.
Hiyo story ni moto sana watu wangu. So nataka kuunderstand how did it come that you are being chosen, and you get a platform to speak to the former vice president, that akakuweka akakuwa ukue the head of stammerers, wase ni disability. Sasa tuna count kama disability because there are some people who are facing that challenge, they are jobless because of kuongea hawezi explain. So how did it come?
One, kunajua kenye kilini push ni my life story. Unajua kuna sometime even high school I was punished kwa makosa sikufanya because sikuweza kujitetea.
Kujitetea, kujidefend, yes.
La, so nili kneel for 3 hours kwa makosa sikufanya. So ndo na mwalimu akaniuliza ni akasema si mimi. Unaona? Kwa sababu nilishindwa kujitetea. So kupush haki ya walemavu ilifanya tukakutana na former vice president na vitu ambavyo nilikuwa tunafanya, like we are living in the same country, using the same currency, buying the same airtime, lakini mimi natumia more time communication than you. So can the stammerers their calling charges to be subsidized? So maybe kaliona ni kuna agenda pia mzuri ya kutetea haki ya wanyonge. Na unajua nao my party leader anaangalia ile roho yako, wewe si binafsi, unatetea haki ya wengine. So nikakuwa appointed to be the national chairperson of person with disability under Wiper Democratic Movement.
How many people do you have stammerers?
In Kenya, like let's say in world, there are around 70 million people, but in Kenya, katuna the actual number of people who stammer. But from my own statistics, like Rwanda ni kidogo kwa sisi, tuna 113,000. So it means in Kenya we are more than that.
How is relationship working? Nataka kujua how the part of relationship.
Personally, kuna challenges za kadhaa, matusi kadhaa. Nilikuwa dem fulani ex wangu mahali na kanitusi na kaniambia hata wewe tunadhani dem ya mgani anza penda mtu ambaye ana gwama gwama. You know, those are
Wasichana, hey, ngoja kwanza before just wasichana tafadhali, please women, please women, let's be gentle to men bana. Unajua usidharau mtu, unajua mnaweza pata naye another step. So this lady, I want to know about this lady.
yeah bana, yeah. Alinipasha, lakini mi unajua mimi nitakwambia mi kuna matusi moja tu ndio naweza nitusi peke yake, ni kustammer. Matusi ingine hakuna. So hiyo mimi nimezoea, lakini ili muuma noma sasa ni ku approach dem kwa Barabara. Ah, hiyo naye siwezi.
So tuseme umeona dem anatembea, of course. Umeona dem supu, of course anatembea. So we huwezi muapproach?
Ah, hiyo naye, hiyo mbele ya Mungu, hiyo naye siwezi kukudanganya.
Kwa nini?
Unless na mimi unajua mimi natembeanga kwa wawili kwa wawili, na kishanga nimetembea na best yangu. So nikiwa na best yangu ndo mtuma. Tunaweza enda hapo alafu nijiumeume dem kashangaa jamaa thamani gani.
Ushai ngoja, ukisema uwezi kumaanisha ushaijaribu.
Yeah. Nakumbuka kuna kitu moja though tulishaenda. Maneno yakakataa kutoka bana. Dem akashangaa huyu.
Ulifikia, ngoja, una understand, uliona dem of course, eh? Uliona dem ni msupu nini, ukajipatia courage ya mwanaume kake mwanaume, now of course I have to go to this lady.
Unajua kama ni mwanaume kuna vitu zingine kawezi toka bana. Sasa unajua kunajikaza, lakini pia unajua sometime ambako kunajipea ile matumaini ya Moses wa Biblia. Unajua alikuwa pia stammerer, na Mungu akamtumia ku ya akapewa that the mandate to collect the 10.
Moses alikuwa na courage. Yes, he was the biggest stammerer. Commandment.
Sasa pia unajipea psych ya kwenda kuongelesha demu ukidhani pia wewe ni Moses wa. Lakini mambo ilikataa. Yeah.
Aya. So mambo ilikataa. So from there ukaji notice that you can't approach a lady while ukimwona for the first sight.
Obvious. Unless nikuombe namba. Lakini kuna ule mwenye ananielewa. Yeah.
What do you prefer? Calling, texting?
Texting all time. Calling unless we are so close. Yeah.
So right now, are you ilikuwa back? So right now are you in a relationship or how? Na kama uko in a relationship, how did the lady?
Yeah. I'm in a relationship. The hatuongei sahi kidogo.
So uko in a relationship? Yes or no?
50 50 juu hatujaongea for a while.
Why? Why? Did the lady accept you? Okay.
Yeah.
And ako sawa?
Yeah.
The challenges that una face, argument na wasichana inakuwa ngumu where you can't argue in front of people.
Yeah. I can mimi tu smile. Hata kukinitusi sana.
So unakasirikaje? Of course, unajua sisi unakasirikaje unatusi mtu.
Sasa unajua kama wewe ni unagumizi na usirike pia ni double tragedy au kuwezi ongea. Hasira tu. Mizizi tu inatoka, so utafanya nini?
Hey, manze, you're facing a very big challenge.
Yeah. So. Yeah. So tu kuna smile. So utadu.
For better for worse, you smile.
Yeah, it's my condition. Yeah, na hii condition imefanya kwanza kuna person tunaweza mshukuru sana ni Ezekiel Mutua. Amenipea platform mingi sana ku build my confidence. Yeah.
How do you meet? Uanze kumexplain now, me, I'm this, I'm disability. How does it work? Nataka kujua because haja jamaa anakuanga, ngoja kijana tutaongea, we will talk, we'll talk.
Yeah. I think mimi pia ni Mungu wa kanisaidia. Like to meet Ezekiel Mutua, tulikutana naye nikiwa second year Chuka. Akanipea kadi yake. Nilimwambia tu am stammerer 1 2 3, na akanipea kadi yake. So tuka plan ka meeting, tukakutana naye, akanipea time like the full day.
Full day.
Yeah.
Ezekiel.
Tuliongea naye for more than 5 hours because he's my mentor. So alijua I'm customer, so kalikuwa atanipatia chance za kitu mahali, atanipatia chance niongee na watu to build my confidence. Kitambo singeongea kwa watu. Ningekuwa tu kuongea tu mimi nikismile.
And what about the vice president? How did you meet? And he's a very busy person.
Kulikuwa na kalikuwa kana kutana na campus leaders, university students leaders. So can That forum I managed to represent youth with a disability. So vile niliongea tena kwa kanipea more time, vile nika articulate my issues na kanipenda na hapo. So na hapo ndo tukakuwa so close, even niko in the neck of our party National Executive Council chaired by the party
So but nataka kujua, you are a national leader, national chairman.
leader.
National chairman has meetings. Anafaa ongee na watu au ahudumie watu. How do you do it?
You know, now I'm the chairperson of persons with the disability.
Yes.
Mi kuambia sisi wote tumebarikiwa tofauti. Kuna ule wa kwa wheelchair kawezi kimbia, mimi ndamsukuma. Mimi siwezi kuongea vizuri, hata nisaidia. Kuna kipofu aoni, mimi ndamshika mkono timuoneshe mahali, yeye anaongea. It's a teamwork. Yeah.
So nataka kujua, growing up, how does it feel kufika place huko?
I think to me na maisha yenye nimeona, mi na feel poor from a boy from the village sahi kukaa na mtu kama vice president au kina Kiza Mutua.
The vice president.
And the reason as to why nakaa na wao because I'm a stammerer. So ningekuwa maybe normal tuongee vizuri, maybe singekuwa ataka na wao. So mimi na feel poa. Hata kwanza naomba hata kama tunakutana na pastor ati kanombea Mungu hii kigumizi iishe, mimi nitamwambia aniombee iongezeke kidogo.
So ngoja, nataka kuunderstand. Oh, umesema ukipatana na pastor, aseme ni aje?
Yeah.
Kuna mapasta wanasema wana claim, I'm not sure. Wanasema wanaponya watu. Waseme wanataka kukuponya. Now me nataka kuponya uache kuongea hivi.
Hapana, hapana. Hii hapana. Unajua wanasema Mungu akileta mtoto kana kileta na sahani yake. Maybe mimi nilizaliwa hivi ndo nitetee haki ya wanyonge kama mimi.
Wewe sasa hutaki kupona, tuseme nikupeleke kwa church. Uombe upone.
Aha. Mbona nipone sahi? Time yenye watu wanahitaji zaidi. Unajua? Hope to some people. Kuna some kids who stammer wananiona kwa nafasi wanasema hata mimi siku moja, hata kumbe kuongea hivi sio mbaya. Tunaweza ongea na vice president, tunaweza kaa na mtu kama huyu huyu na huyu. So unajikubali. Unajua ukizaliwa hivi na nikisema ati oh jiombewe ni pone, inamaanisha sijajikubali bado.
So umekubali. And how are your parents before tufike the university, because you are a graduate. You are a graduate. How are your parents?
At first kunajua kakuna te mzazi wa kanomba aze te mtoto ni tofauti kwa wengine. Yeah. At first unajua ilikuwa uchungu. Wewe kunaongea kama mnakula kwa meza, unagonga meza, chakula inamwagika, you know. Ni uchungu at some point, lakini as the time goes lazima kwa kubali because hakuna vile utajichange.
Primary school watu wakakuchekelea, you haukuweza kujidefend. High school it wasn't good. It was very bad. So no. Now what about the university now?
Kunajua now in
Because they are different people.
universities, yeah, in universities ili decrease kidogo because some people wako somehow exposed, lakini bado itakuwa kuna sometime unza ongea kwa kucheke, but the tough time ni ile your friends are in a good conversation na wewe kunataka kuchangia na maneno kikate kutoka, ama mtu akuongeleshe na maneno ikate kutoka, anasema wewe una unaona? So hiyo ndio challenges ya campus.
Aya, what is the most painful challenge that ushaipata huo hivi una feel this was so bad?
Mimi nakumbuka unajua mimi in high school, in high school na mwenye kalikuwa kanani klipianga fee, my sponsor aliuliwanga in Westgate attack. So I had to move into a local and mixed school. The first week kukatokea na kesi ya relationship, tulijoin new two boys, so waka confuse the other boy na mimi. So mimi nikaambiwa deputy principal ana kuita. So mimi nikadhani maybe ni maneno ya masomo. Kufika akanislap kofi, akaniambia nipige magoti. Mimi nikapiga. Sasa mimi nashangaa shida nini? Nikaulizwa na msession, akasema si wewe, ni boy kuna mwingine. So nikapiga ya magoti for 3 hours from 1:30 to 4:30. Nikapiga ya magoti na makosa sijui shida ni siwezi jiteta. So vile deputy kalikuja akaniuliza, "Are you Fabian?" Nikasema, "No, I'm Dominic." So hiyo kitu hata ndio karibu kifanya ni commit suicide juu walini accuse falsely na nipiga, si ati ni mimi kujitetea, nilishindwa.
Ulishindwa.
Yeah, hiyo ndio kitu huwa sipendi kabisa.
So that was the most, yani unakanga hivi unavyofikiria ndio usema it was so bad for your life. And which is the happiest moment that you have as a stammerer?
To be appointed as the national chair person of person with the disability in Kenya and to be also the National Executive Council ya Wiper, because nakaa na some people I was looking after, like Mutula Junior, Senator Wambua, yeah, Wambua, Farah Maalim, my party leader Kalonzo.
Na mnaongea in person, one on one for conversation.
It's a good feeling to me.
Aya, cheo ni mingi, cheo ziko. So are you getting paid or are you doing voluntary?
You know, as a chair person, unajua kama kuna passion to lead, don't look for money, look for legacy and history. My ambition is to live an effective life, not a long life.
Wow.
Nataka in the 30 years, 40 years to come, nakumbukwa kwa mazuri.
What can you tell someone that amedharau the people who stammer? Because pia mi nishaikuwa kwa challenge. Mi started vile nimesema kwa intro, mi started like nilikuwa nafanya nikiwa mtoto. There was a kid alikuwa hapo neighbor wangu, alikuwa hivi tena, pia mi naanza kuona, hey, this is so fun, naanza kuongea. But nilikuja nikagundua, nikaanza kuona wa imeniingia. So what can you tell someone that ako hapo anadharau mastammerer, that haiwezi kupatia time and opportunity to explain yourself for you to prove it right or wrong?
Nitasema one thing: we don't need sympathy, we need empathy. We don't need favor, We need more time. Listen what I say, don't how I say it. Maybe ndagwama, but niko na more sensible information. Listen, learn to be patient to each other.
Na Wakenya wetu wanaanga patience. Mkenya, hey, fanya haraka bana, sina nafasi bana. Wakenya, hebu mi nataka kuunderstand. Cause mimi nakwambia, mi napoaga dakika 2, explain yourself. Ah, boss amekuja na kocha kiniintroduce hapa aliniambia you only have 2 minutes to explain yourself or else this guy will disappear and you'll never see him.
Mimi unajua place nimefika, we are not all the same. A physically challenged man na wheelchair na crutches.
True.
A blind man ako na white cane and A braille.
But you are so smart. Mtu hawezi jua you are a stammerer. Ama ukiambia mtu you are disability, mtu ako like, what happening?
You know, majority of Kenyans would judge mtu from appearance. It's the same thing with the mental health issue. You are smart, but you are suffering. Stammering is an invisible disability. Until I talk, ndio utajua mimi nina stammer.
So for right now uko na issues ngapi? Nimesikia issues mbili. One, relationship sahii bado iko hivi. One.
Yeah.
Two, bado kuna wasee hawajaanza ku accept, si ndio? Hawajaanza ku accept, like if someone sees you and you akuulize swali you don't answer, anaanza kuona you are joking.
Yeah. Na unajua kwa Kenya kwengi kawana patience. Mtu kanakupea dakika 2. Sasa mimi dakika 2 mimi ndaongea nini? Surely. You know? Let us love each other. Yeah? Mimi unajua I don't need any favor. I just need more time.
So kazi mingi sana zimekutoka sababu ya hii.
Yeah. You can imagine, personally, since ni graduate, sijaipata any internship.
Why? So since ugraduate, uligraduate when?
2020.
2021, 2022. Now it's 2 years. 2 years.
Yeah.
Ah, yeah.
Yeah. But I
Internship how? In internship you write a letter?
applied. Yeah. Nimeapply many, unajua tena kieta kantini ka close psych. Yeah.
So tangu uingie university haujaipata internship.
Yeah.
And umemaliza tena university, umesha graduate, kazi.
Kazi niko, lakini I thank God I was appointed, was last year on 25 November to be the national chairperson. So pia hiyo ni kazi.
So apart from hiyo, the other things and the challenges that you are facing, they are more deep.
Yeah. As usual, unajua hata mtu kanakuambia kwanza ili yako hata si ulemavu. So mimi nashangaa kwani yeye ndio Mungu anapima.
Oh, goja, umepatana na mtu in person akakwambia yako si ulemavu, honestly speaking?
Yeah. Wengi sana. Na sasa hii ndio kwa kwanza kunipigia simu kuniambia congratulations.
Ukishika simu yangu inafaa nikuwe na credit, of course.
Yeah. Unajua ukinipigia ina maanisha kuna nihitaji. Na unajua
So
condition yangu.
we ni rare upige mtu simu, ni iseme kuwe urgent ndio upige mtu simu,
Yeah.
but texting it's more simple for you.
Sana.
So hata kukatia madem ama nini nini, kukatia dem, texting is more simple.
Yeah, na wengi hawapendi texting pia.
Oh, so pia najua acha nirudie watu wangu for the viewers, eh. Unajua ushaikuwa kwa relationship that mtu anataka you talk, you know women unasumbua, mademu anataka you don't call me, you don't kuna presenter wetu anaitwa hapa na kocha, mimi napenda kumsifu, napenda kijana alikuwa kwa relationship fulani, dem kila sana anamwambia, "You have to call me, you have to do this this," na kocha kwa tu, ai ai, mapenzi mapenzi na kocha. So what hiyo challenge wewe una, how do you sort that challenge?
Unajua now we are focusing on bigger issue. Unajua tukianza kuongea vitu vya calling ya maisha ni ngumu. Kwanza ya maisha imepanda. Unaona, unanunua kunga ama unanunua credit. Unajua sometimes there must be kwa tuone pia huruma kidogo. Ukitextiwa shukuru. Sasa mimi ninunue credit ya 100 ni kwame 70 bob. 30 ndio tuongee. Tena ninunue another one.
Hey, that's a very big challenge for yourself, ndio?
Tunasema ni daily.
Of course women needs time and talking.
You know, you need time
Money.
and also you need to live.
Yeah.
So choose wisely.
You choose. Haya basi, kwa social media watu watakupataje?
Twitter, IG, FB, Dominic Keter. Dominic Keter.
But ukai Keter bana.
Kwani Keter anakaa vipi?
Anakaa mrefu kutoka mbio. True.
Hapana, now we are changing that narrative. Tusi pigeonhole mtu kulingana na jina. Yeah.
So kwa social media ni Dominic.
Yeah.
Watu wampate kama Dominic for any challenge. But there you are the, hebu rudia tena watu the leadership that you have, that people could understand that I'm talking to a very big person. A very big person on JalangOtv. Hata Jalas najua ataona, najua naona. Najua naona by the hebu
Kwanza Jalas pia ni mtu nimefuatilia
sana.
story yake sana from the village, how he came to Papa, na kapewa tu chance moja to prove.
Moja ya maisha yake. This is the opportunity that you have.
It's the same to me. Nilipewa chance moja kuongea na Kalonzo.
How many hours ama how many minutes?
Only 10.
10 minutes. Aje bana, 10 minutes, and in 10 minutes you can speak small words.
No, other people were given 5. Nikapewa 10.
Oh, so the other people they're given 5 and you are given 10.
Yeah. Because nili demand.
How did you demand? Kwa watu wengi wanaongea kila mtu.
No. You know, ni wale mnasema walemavu ni viburi, hapana, ni kunyanyaswa.
Lakini walemavu wengine ni viburi bana, wako na kiburi sana.
No, unajua kuna kutaka kuelewa mlemavu lazima kagonge meza ndio umsikize. Ni kuona tu kwa walemavu ni shida. Those people are good people. Like nilikuwa nasema kama ya Jalas. Pea mtu opportunity. Si kila mtu kanataka pesa, kanataka support. Unaona?
Nasikizwe.
Nasikizwe. Unajua kwa watu wengi kuna kiona youth tunanukuyu kamkuja kuomba. Hapana. Kimaje mimi ningefukuzwa na Ezekiel Mutua. Ningefukuzwa na Kalonzo. Kwa dhani kijana kanataka pesa. Hapana. Kuna some people they only need support. Yeah.
Aya, tukimalizia show Prove It, nataka uambie any last word. Kuna artist hapa tuna ojima artist, my interview, it's all artistic way and it's all pia mtu wa mtaani, it's all about everyone that has a positive information and positive that can change someone or someone can listen a story. What can you tell a person?
The only thing naambia ka person, acha nitumie hii slogan ya Jalas. Mtu na utu. Ishi na watu vile kunataka wewe, mtu kaishi na wewe. Mi hupenda kusema let's live an effective life, not a long life. Hii life support jamaa, si kwa pombe. Unaonanga vile pombe watu wanachanga cha mzinga, lakini kaweza kukuchangia ku apply passport. Acha yeah.
Ya mzinga itatoka, ya mzinga watu wanachanga. Mtoto akienda hapo aseme, hey, cheki wase tutoeni tao mbili tununue mzinga, watu wanatoa, watu wote wanajinyima, lakini nikwambia niaje, nichangeni nitoe passport, watu wanakwambia hey, we bro unataka kuburuka utuache tena mzinga tutakunywa na nani bana?
Yeah, unaona, so tuishi na watu na kamani, because ask yourself, in 30 years to come, will you be remembered? No.
So you want to, wewe your main portion is to leave a legacy and to be remembered.
Legacy and history. Legacy and history.
Tuseme kuna mjamaa mmoja alikuwa anatetea what said the stammerers, because This is the first and exclusive YouTube, the interview on YouTube.
Yeah. You can imagine why are we remembering people like Tom Mboya. Mwai Kibaki alikufa na namshukuru sana, yani alikuwa mtu wa kwanza kusign the person with the disability act 3 atakumbukwa. I know Jalas pia atakumbukwa kwa Nacha pia wewe.
Ah, true by that. Mi nafurahi sana.
Yeah.
Yes, yeah, kupatia platform, you do it yourself because no one will step up if you are not going to step up.
Yeah. And nasema kuna some comedian wana make fun of people stammer, wana gwama in their clips. Hivyo si poa. Na kama ni poa, Mungu bariki ta mtoto kana stammer ndio kwa feel the pain.
So as a chairperson leadership, acha hii ni swali moja ya mwisho tukimalizia. Do you have plans kusimama kama MP, kuna governor, kuna senator? What's your plan on that? On your take?
Take this. I've been a leader all my life. And one day, hope you're aware Joe Biden is also customer. One day, I'll be there.
Those were the last word on Jalango TV. I was your guy, JJ the DJ, the only DJ who can talk, the only DJ, hosting Dominic. Dominic, manze ni msem special sana, and manze you have to follow Dominic and listen to stories and follow him. Mjue hasa an association that is the chairperson, ana lead numbers, and when you know leadership is not sio rahisi leadership, kulead watu wakusikize, and you're a stammerer, it's a very hard thing. So tupatane until next time episode. Any last word, Dominic, unataka kusema?
Tunasema now we are heading into an election. Kindly, Kenyans, elections comes and go, but humanity lives forever. Mi tunaona huruma kwa walemavu wenzangu. Why? Mtu kwa wheelchair kutokea na vurugu hata kimbia, kipofu hata kimbia, mwenye asikii hata sikia risasi inatokea wapi. Tupige kura na tupendane. Wanasiasa wanapendana, mnaona. So to maintain peace too.